Baada ya kutoka na yule kijana pale, tulikwenda moja kwa moja mpaka mlimani. Kufika mlimani tukiwa na basikeli mbili, ndipo baadaye tukiwa na zile basikeli ilionekana uwezo wa kushuka na zile basikeli mpaka bondeni itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo basikeli tuliziacha juu. Baada ya kuziacha zile basikeli juu, tulianza kutembea kushuka kushuka bondeni. Tulishuka mpaka bondeni. Tulipofika bondeni tukaanza kutembea tena katikati ya mlima na mlima. Tulikuwa tunatembea katikati kwenye mfereji, tunafuata tunakwenda tunazidi kupandisha kwenda juu. Tukiwa tunatembea, nilimwambia yule mtu ambaye ananipeleka kule, yule kijana, kwamba kwa nini mmeweka mzigo mbali kiasi hiki? Anasema tumeuleta huku ili watu tu wasiuone. Nikamwambia hata kama watu kuuona, kwa nini ni mbali kiasi hiki? Tukiwa tunatembea nilijishangaa mimi miguu yangu imeanza kuwa mizito, nashindwa kutembea. Baadaye likaja wazo kwamba nigeuke nyuma. Nageuka nyuma, nilikutana na vijana watatu wanatufuata. Wawili niliwatambua, mmoja sikumtambua. Nageuka ili sasa nimwambie mwenzangu kwamba hao watu mbona wanatufuata. Ninapotupa macho mbele yangu kulikuwa kuna jiwe mbele yetu kama mita 20 kulikuwa kuna jiwe kubwa. Kwenye lile jiwe kubwa wakainuka tena watu wengine watatu, waliinua, nilivyoona vichwa vyao. Naye mmoja nilimtambua, wawili sikuwatambua. Ndipo nilipogundua huu ni mtego. Na wakati huo tayari mimi mwili wangu umeshaanza kusisimka, yani kwamba nimeshajua kabisa kwamba huu ni mtego. Sina la kufanya kwa sababu nimewekwa katikati. Huku ni mlima na huku ni mlima. Mimi niko katikati. Basi kilichonisaidia ni kitu kimoja tu. Nikiwa katika eneo lile, kilichonisaidia ni kitu kimoja. Nilikuwa nimevaa ndala fulani aina ya kito. Zile ndala zilikuwa si za kufunga na ni open, lakini zile open zake si za kufunga na mikanda, ni za kuchomoa tu. Na hicho ndio kilichonisaidia. Ningekuwa nimevaa kiatu chochote kile cha kufunga, mwisho wangu ulikuwa ni pale. Na wale watu wawili niliwagundua ambao walikuwa nyuma yetu, mmoja ni mfanyakazi wale tajiri. Ni tajiri ambaye alikuwa ametupa kazi ya kwenda kuchukua mzigo kwenye treni ambaye ni ngano, ambaye yule kijana mmoja ndiye alikuwa mfanyakazi wake. Basi baada ya hapo ilibidi nijihami. Ilibidi nianze kukimbia kwa kupandisha mlima ili nijihami. Nilianza kutumia vidole vya miguu na mikononi. Nilipoanza kupandisha na kimbia, walianza kuchukua okota mawe ili wanipige angalau nirudi chini. Lakini Mwenyezi Mungu alinisaidia, nilifanikiwa. Wakati nakimbia nimetoka mlimani, nilipokaribia eneo la watu, nilianza kutembea. Napotembea kila sehemu ninayokanyaga naacha chata, alama ya zile damu. Nilipata majeraha makali sana chini kwenye miguu, nilipasuka na mikononi. Watu walianza kunishangaa napotembea naweka alama chini. Wakawa wanashangaa huyu ameumiaje? Ameumia miguuni na mikononi tu. Basi watu walipokuwa wakinishangaa, lakini mimi nilikuwa siongei na mtu yote, mimi nilizidi kwenda mpaka nilipofika nyumbani. Nilipofika nyumbani ilibidi nijipe huduma ya kwanza ambayo nilichemsha maji na kuanza kujifanyia huduma ya kwanza. Nilipomaliza ile huduma ya kwanza, nikafunga bandeji zangu kwenye mikono na miguu na kujipaka dawa kwa sababu nilikuwa na dawa ya vidonda. Basi baadaye, baada ya kumaliza hilo swala, taarifa zikawa zimemfikia mpaka yule kakangu ambaye nilikuwa nimemwacha pale saloni. Kaka alikuja na wenzie pale watatu wanne, walikuja moja moja mpaka sehemu ambayo nyumbani haikuwa mbali sana kutoka ofisini kwangu mpaka nyumbani. Walipofika pale, nao walianza kuniuliza, "Light, nini kilichokusibu?" Nikamwambia kaka, sitaongea lolote kwa sasa. Hebu niache kwanza nipumzike. Walinisina kunibembeleza kwamba tuomba tuelezee. Uliondoka na yule kijana ambaye nilikwambia kwamba anakupeleka wapi, lakini umerudi ukiwa katika hali hiyo. Nilikuwa na majeraha makubwa sana. Nini kilichokutokea? Nikamwambia sitakwambia lolote, nimekwambia niache nipone. Ndipo nitapokueleza. Baadaye wakaondoka wale kaka na yule vijana aliyokuja nao. Taarifa zile zilifika mpaka kituo cha polisi kwamba Laito kuna vitu vimempata na haongei chochote. Haikupita muda mrefu polisi nao walifika. Walipofika polisi waliniuliza kuna kitu gani kilichokupata na mbona hujaja kutoa taarifa? Nikamwambia nije kutoa taarifa ya nini? Kwani mimi nimehitaji kutibiwa? Nikamwambia mimi sijahitaji kutibiwa, kwa hiyo siwezi kutoa taarifa aina yoyote. Nikamwambia hii ni ajali ndogo ambayo nimeanguka, ndio maana sijaja kutoa taarifa. Baadaye waliondoka na kunieleza kwamba kesho tunaomba uje kituoni, lakini mimi sikufanya hivyo. Nilijitibu yale majeraha. Usiku wake ule wa siku ile ile kaka alirudi kwa mara ya pili. Nilipomueleza kaka kwamba yule kijana niliondoka naye mambo alitaka kwenda kunifanyia kule, kaka nafikiri hata sasa hivi usingeniona. Nahisi yule tajiri akamwambia ile kesi ya yule tajiri hii iliyopelekea leo mambo haya yametokea. Akaniambia sawa, na mimi nilikukanya na nilikusii kwamba naomba Laito usiondoke. Sasa hizi mambo yako yamekuwa tofauti, lakini hukunisikiliza. Ona sasa kilichokupata. Alikuwa akiongea kwa kunionea huruma sana. Baadaye nilipomueleza habari yote kwamba ni yule tajiri aliyenifanyia kitu cha namna hii, mambo tukaachana nayo. Na nilikuwa nimeweka dhumuni Kwamba siku nitakayokuja kupona lolote ama zangu ama zao kwa watu waliokuwa wamenifanyia ile tukio. Lakini haikuwa hivyo. Baada mimi kupona sikuweza kufanikiwa kumuona mtu kijana wa aina yeyote mpaka hivi ninavyoongea leo, na nilishawasamehe. Baada ya hapo mimi niendelea na maisha yangu, lakini ile kazi yangu ya wizi sikuiacha. Siku moja tulikwenda kufanya tukio moja kwenye jengo la tajiri moja, tulifanikiwa kuingia mpaka ndani. Tukiwa ndani tukaiba vile vitu tulivyokuwa tumevifuata pale, tulifanikiwa, lakini ikawa ngumu upande wa kutoka. Kila tukihangaika tunataka kutoka, ilikuwa haiwezekani. Tulijitahidi kwa namna tunavyoweza, lakini ilishindikana namna ya kutoka. Baadaye tukaamua kuachana na vile vitu. Tukaachana na vile vitu, tukafanikiwa kutoka kwenye lile jengo. Tulitembea umbali fulani, tulikuja kujishangaa tuko pale pale kwenye lile jengo mle ndani. Ndipo kijana mmoja akaeleza akasema, huu ni uchawi, tumeshafanywa uchawi. Tukio lililotokea mimi nilikuwa sina jinsi wala sina namna ambayo ya uwezo wa aina yoyote. Yule kijana akasema ni tatizo dogo. Akatoa, kuna vitu alivitoa yule kijana, akauliza akasema, kuna mtu yote hapa mwenye kiberiti? Kuna kijana mwingine akasema kiberiti kipo. Akatoa kiberiti. Yule kijana alichukua bangi, kuna vitu alivyovichanganya akaviwasha. Alipowasha, kitendo cha kuwasha, tukajishangaa tuko mbali sana na tulikuwa ndani ya lile jengo la yule mzee, lakini tukaja kujishangaa tuko mbali sana na pale tulipokuwa tunatembea, tulipofikia ndio tukawa tuko pale, lakini tukawa hatuna mzigo. Tukajiuliza kwamba da, sawa tumefanya matukio mengi sana, lakini siku ya leo tulikuwa tumebanwa. Ina maana bila kuwepo wewe uliyetusaidia, siku ya leo tulikuwa tumefeli. Tena kufeli kwenyewe wangetukuta tukiwa katika hali hii, maana tulikuwa ndani kwenye jengo la mtu. Mimi nilijaribu kumuuliza yule kijana kwamba ni kitu gani ulichokifanya pale, lakini akasema mambo haya nilipewa na babu, lakini mimi mwenyewe sitambui. Mimi mwenyewe nilikuwa na dawa ambazo nilipewa na mganga wangu wa Malawi, lakini kwa tukio lililotokea kwa siku ile, ile dawa nilikuwa sina, na sikutegemea kwamba linaweza likatokea tukio la aina ile. Baada ya kufeli ile tukio, tukarudi nyumbani, kila mtu akaendelea na shughuli zake, tukipanga ratiba kwamba tukio linalofuata tufanyeje. Tukaja tukapanga tukio lingine. Tukio lile lilikuwa ni kwenda kuchukua mali kwenye kiwanda fulani, kwenye ni kampuni. Lakini tulipofika kwenye ile kampuni, namna ya kusubiri lile eneo, jinsi ya kusubiri ilikuwa ni ngumu, lazima muingie kwenye maji. Siku hiyo nilipata mateso makali sana. Lazima uwe kwenye maji kwa sababu ukikaa barabarani lile eneo taa utaonekana kwa ukiwa mbali. Ilikuwa ina taa kali sana lile eneo. Ile kulikuwa kuna mfereji ambao ulikuwa na maji. Tukiwa kwenye lile eneo tulikuwa tumepanga, jamani, tulikuwa watu watatu. Hatuna ujanja zaidi hapa kukaa kwenye maji ili tusubiri muda. Na timing tulikuwa tumefanya tusubiri muda wa walinzi wao wamekaa sehemu ambazo wamepumzika ili situpate kuingia. Kwa sababu kulikuwa kuna fence ambayo imezunguka ile kampuni. Muda huo ulikuwa ni muda wa saa 4 usiku. Tukawa tumeingia kwenye maji. Sasa tukiwa ndani ya maji, ina maana unaingia ndani ya maji mwili mzima, kwa sababu muda mwingi magari yanapita na kuna watu wanaopita. Lakini ukiwa ndani ya maji hawakuoni. Tukiwa ndani ya maji, kichwa lazima uweke juu. Ukiweka juu, mbu wanaanza kukusumbua, wanakuuma, inabidi uzamishe. Ukiinama unakosa pumzi, inabidi utoe. Kuanzia saa 4 usiku tulifanya lile zoezi mpaka saa 10, afu muda wote walinzi hawalali, wanapishana tu. Kwa hiyo tukafeli lile zoezi. Tumefeli zoezi, lakini tulifeli kwa mateso tuliyopata tukiwa ndani ya ile maji, alafu na tumefeli. Kile kitendo kiliniuma sana. Baadaye nilikaa sehemu moja nikawa nafikiria, baada ya kufeli nikawa nafikiria hii inakuwaje? Kwa sababu matukio yalianza kuongozana, kila tunapokwenda kwenye matukio tunafeli. Kila unapokwenda kwenye tukio unafeli. Nikawa najiuliza hii ni nini? Ilibidi nifunge safari na kwenda kwa mganga wangu Malawi. Mganga alipoangalia akasema hakuna tatizo, mambo yako yako vizuri. Nikarudi na alinipa na akaniongezea dawa, nikarudi. Baada ya kurudi, siku moja tulikuwa tumepanga tukio moja ambalo tukio lilikwenda kufanyika Njombe. Tumekwenda kwenye tukio kwa sababu alikwenda mtu ambaye alikwenda kuangalia, kuchora, tunavyosema kwamba kufanya survey, kuangalia. Alipoangalia akarudisha jibu kwamba pale ile sehemu tutakwenda tutafanikiwa kuchukua mzigo. Tuliondoka pale tukiwa vijana kama 7 hivi. Kumbe alipokuwa amechora ile ramani alikuwa amekosea. Usiku tukiwa kwenye tukio wakatukurupua. Kuna walinzi ambao walikuwa eneo nyumba kama ya 3 walituona wakatukurupua. Katika ukimbiaji yale maeneo mimi nilikuwa sio mwenyeji. Katika kukimbia, bahati mbaya nikawa nimejikwaa kwenye sehemu kulikuwa kuna mtaro, nikajikwaa nikaanguka. Baada ya kuanguka nikateguka mguu wangu. Baada ya hapo tulipanga tukio lingine ambalo tukio hilo lilikwenda kufanyika Tukuyu mjini. Tukiwa Tukuyu mjini tulikwenda kufanya tukio, ilikuwa ni usiku wa manane. Eneo lile tulikwenda kuifanya ile, tulipokwenda kufanya lile tukio la wizi, Ilikuwa ni sehemu ambayo ilitakiwa kufungua kwa kutumia master key, funguo za bandia. Mimi ndiye nilikuwa mfunguaji kwa sababu mimi ndiye nilikuwa na zile funguo. Nikiwa nafungua kufuli la kwanza ambalo lilikuwa la juu, nilifanikiwa. Nikaja nikafungua kufuli ambalo lilikuwa la kati, ile geti ilikuwa na kufuli tatu. Nilifungua kufuli la kwanza nikafanikiwa, nikafungua kufuli la pili nikafanikiwa. Kitendo cha kuinama ili nifungue kufuli la tatu,